Ni maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam, maji yakiwa yamezingira makazi ya watu. Mvua kubwa ilionyesha Jumatatu hii katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo yamewaacha mamia ya wakazi wakiwa hawana mahali pa kuishi. Waathirika wa mvua hizo hasa maeneo ya Jangwani wanasema hayo si mafuriko bali ni miundombinu mibovu.
Huku mafuriko hamna, ni miundombinu. Naona miundombinu mibovu ya serikali. Naona hii mifereji miaka ya nyuma, mimi niko miaka mingi sana hapa. Lakini zamani mambo kama haya yalikuwa hamna. Naona? Lakini sasa hivi unajua watu wanazidi kuongezeka. Alafu watu wana alafu na hii ni watu kukosa viwanja, kupewa kihalali kwa serikali, ndio mtu mpaka mtu wanavamiwa kwenye squatter.
Sasa kama tunaanza kuizoea vile, lakini mwanzo tulikuwa tunaishangaa sana. Yeah.
Yaani mnazoea hatari,
Hatuzoei hatari kwa sababu kwanza kumhamisha mtu, yani kuhama mtu ghafla hapa si rahisi. Labda serikali ingetengeneza mazingira ya kuhama sehemu tungeweza.
lakini hauoni kama ni shida kwenu? Maana mvua kidogo maji mpaka juu,
Shida tunaiona, lakini sasa msingi wa kuhama tungewezeshwa tungeshahama siku nyingi.
Wapewe viwanja ona, ili waondekane na hii adha, kwa sababu wanakula hasara kubwa sana, kwa sababu utakuta ndani vitu vya thamani, halafu ukizingatia kuna watoto wadogo kama hawa, ona, pengine uko kazini, mama pengine yuko kazini, ona, inakuwa ni tatizo ushafahamu. Lakini
Mafuriko kama haya tunateseka, watoto shule zinafunguliwa, tunashindwa kuelewa tutatafuta vipi msaada wa kutafuta angalau hela ya kujikomboa waende shule. Ni kama hali hizi unavyoziona.
Mifereji sisi ndio inatuathiri, wamejaza vifusi, ndio maana kutwa sisi tunaingiliwa na mafuriko. Angalia watoto zetu wanavyopata shida. Mifereji sisi huku kwetu mifereji, Magufuli sisi atutengenezee mifereji.
Baadhi ya waathirika wamelazimika kuyakimbia makazi yao na kwenda kujihifadhi katika shule ya sekondari ya Mchikichini. Uongozi wa shule ya Mchikichini unasema hawajawapa hifadhi waathirika hao kwani hawaruhusiwi kufanya hivyo.
Hapo kuhusu waanga ni kwamba sisi hatuhusiki nao. Wanaohusika waanga kuanzia mbunge, diwani na mwenyekiti. Sisi hatuhusiki nao, sisi tunaendelea na shule kama kawaida.
kwa maana kwamba hamjawapokea,
Hatujawapokea na hatuwezi kuwapokea bila ruhusa la wenyewe.
labda hawajaathiri shughuli zote za kielimu hapa shuleni.
Kwa asili shule za elimu hapa shuleni, kwa sababu ukuta wetu umebomoka, sijui kwa hapo baadaye jinsi watavyoendelea kukaa, labda wataweza kufanya nini, wanaweza kuasili. Kwa sasa hivi hatuwezi kutathmini kwamba nani wameasili au vipi, kwamba ndio wanaingia.
Mmewapa madarasa ama wanaishi vipi?
Madarasa hawezi kupewa. Nani ataitoa amri ya madarasa? Wakuu ndio wenye kutoa amri ya madarasa, lakini sio sie. Si hatuwezi kutoa amri ya madarasa.
Nyumba zao zimejaa maji kule, kwa hiyo leo watalala pale nje.
Ndio maana yake sasa zaidi hapo walale wapi? Kama wakitaka kulala juu ya paa walale.
Makao makuu ya mabasi ya mwendokasi nayo yameathirika na mvua hizo. Maji yameingia kwenye sehemu ya kuegeshea magari, hali iliyowalazimu uongozi wa kampuni hiyo kuyahamisha magari yote yaliyopaki, huku yale yaliyokuwa barabarani yakisimama kwa muda kufanya shughuli zake. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.